Leo nataka nichukue nafasi kukufundisha juu ya faida ya kiini cha yai. Yaweza kuwa huwa unatupa kiini cha yai, huwa unatupa tiba yako. Kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufuatilia vipindi vyangu hapa YouTube, hakikisha una subscribe, bonyeza neno subscribe hapo kabla tujaendelea na kipindi chetu. Bonyeza alama ya kengele ili tuwe tunakupatia notification kila tunapopandisha somo letu jipya. Sasa yai ni aina gani ya kiinilishe? Je, yai ni protini au yai ni mafuta? Watu wengi huwa wanasema yai ni protini, lakini kwa mimi nataka nikwambie tu ya kwamba unapokula yai unakula makundi makuu mawili ya vyakula yale makubwa. Unakula protini, hapo hapo unakula mafuta. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu ukichukua mayai mawili katika mayai mawili utapata gramu 13 za protini, alafu tena utakuwa umekula gramu 10 za mafuta. Kwa maana yake ni kwamba ukila mayai mawili utakuwa umekula gramu 13 za protini na utakuwa umekula gramu 10 za mafuta. Maana yake ni kwamba ukiangalia uwiano au ratio kati ya protini iliyopo katika mayai mawili uliyokula na mafuta vinakaribiana. Hii ni gramu 13, hii ni gramu 10. Kwa hiyo ukila mayai tunasema ya kwamba utakuwa umekula karibia nusu kwa nusu vyakula vya mafuta na nusu vyakula vya protini. Kwa hiyo mayai ni chakula cha protini, mayai ni chakula cha mafuta. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu ukitoa hili na nila juu la yai au ukichemsha yai, kuna kile kiini cheupe na kuna kiini cha njano. Kile kiini cheupe huwa ni protini, halafu kile kiini cha ndani huwa ni mafuta. Sasa mimi siku ya leo nataka nikufundishe faida ya kiini cha ndani cha yai, faida ya kiini cha ndani kile cha njano cha yai. Faida ya kwanza ya kiini cha njano cha yai. Kwanza, kwa nini yai linaonekana lina rangi ya njano katikati? Ni kwa sababu tu ya kitu kimoja kinaitwa lutein carotenoids. Lutein carotenoids ni nini? Lutein carotenoids ndio kiini ambacho kinaipa yai rangi ya njano. Kazi yake kubwa kabisa lutein carotenoids katika mwili wa binadamu, kwanza huwa ni kiondoa sumu machachari sana katika mwili wako. Maana yake ni kwamba huwa lutein carotenoid inaenda kuondoa mabaki ya oksijeni huru yanayoleta majeraha au mashambulio katika mwili wa binadamu. Ndio maana unaweza ukakuta kuna supplements nyingi sana ambazo zinatengenezwa kwa kutumia carotenoids. Kwa hiyo lutein carotenoids ni very strong antioxidant, ni kiondoa sumu machachari katika mwili wa binadamu, huwa kinaenda kuupoza mwili wako usiendelee kupata mashambulizi ya ndani. Na kumbuka, mashambulizi haya huwa ni ya kimya kimya, ndo ambayo huwa yanasababisha shinikizo la damu, yanasababisha usaulifu au kuzeeka kwa ubongo haraka, inasababisha magoti kushambuliwa, baridi yabisi, yanasababisha magonjwa ya ngozi, eczema au atopic dermatitis na magonjwa mengine mengi ya mashambulizi. Kwa hiyo lutein carotenoids kazi yake huwa inaenda kuupoza mwili wako usiendelee kupata mashambulio. Lakini kazi nyingine kubwa ya lutein carotenoids ambayo inapatikana katikati ya yai ni moja, huwa inakufanya nuru yako ya macho iwe nzuri. Yaani ili wewe uweze kuona vizuri kadiri umri unavyoenda, unatakiwa upate lutein carotenoid ya kutosha. Watu wengi huwa wanakimbilia karoti kwa ajili ya kuongeza nuru ya macho.
Ninakwambia siri moja, naomba ukimbilie lutein carotenoids ambayo iko kwenye kiini cha yai. Tafiti zinaonyesha ya kwamba lutein carotenoids iliyopo kwenye kiini cha yai, bioavailability yake, yani jinsi mwili unavyofyonza kiurahisi, jinsi mwili unavyopata kiurahisi kutoka kwenye kiini cha yai ni mkubwa zaidi kuliko lutein carotenoids ambayo unaipata kutoka kwenye mboga za majani kama karoti. Kwa hiyo wewe unayetaka kuongeza nuru ya macho, hebu kula lutein carotenoids ambayo inapatikana kwenye kiini cha yai. Kitu kingine, lutein carotenoids inapunguza kasi ya macho yako kuzeeka haraka, kupoteza nuru haraka kadiri umri wako unavyoenda. Tunaita age related macular degeneration. Kwa hiyo wewe ukitaka mpaka unafikisha umri mkubwa, nuru ya macho yako iwe iko active, iko vizuri, pendelea kula lutein carotenoids. Kwa nini unatupa kiini cha yai? Faida hizo zote unazipata kwenye kiini cha yai. Kwa hiyo ukitaka kuongeza nuru ya macho, kimbilia lutein carotenoids iliyopo katika kiini cha yai. Kitu kingine kwenye yai tunapata kitu kinaitwa biotin. Biotin ni vitamins ambayo huwa inasaidia mambo yafuatayo. Kwanza kabisa huwa inaimarisha nywele. Ukitaka nywele zako ziwe ndefu, ziote vizuri na zisiwe zinakatika, ziwe zenye afya nzuri, health growing ya hair yako, mtu awe anakushangaa, hebu kula kiini cha yai. Kazi nyingine ya biotin ni ngozi. Ngozi yako inakuwa laini, ngozi yako inakuwa na mvuto. Yale makunyazi kunyazi, unasema bye bye, ni kwa sababu ya biotin. Ndio maana kuna mafuta mengi sana ambayo yametengenezwa kwa kuweka ingredient ambayo inaitwa biotin, kwa sababu kazi kubwa ya biotin, labda nikunong'oneze, ni kufanya ngozi yako iwe kijana muda wote, yaani ngozi yako muda wote iwe healthy na yenye afya. Kula biotin iliyoko katika mayai. Pia kwa wale wanaopenda kufuga makucha, wadada sasa, unayopenda makucha yako yawe mazuri na yenye afya, biotin ina faida kubwa sana katika kuimarisha afya ya makucha yako. Kwa hiyo tumeona biotin inaimarisha nini? Inaimarisha nywele zako. Biotin inafanya ngozi yako iwe laini, yani uwe kijana muda wote. Yale makunyazi ambayo unahangaika nayo, hebu tumia biotin. Kitu kingine tunaona makucha. Mbali na kusema hivyo, sasa nataka niseme faida kubwa kubwa zaidi za kula kiini cha yai. Kiini cha yai huwa kimesheheni vitamins ambazo tunaziita fatty soluble vitamins. Hizi ni vitamins ambazo huwa zinatembea na vyakula vya mafuta. Kwa mfano vitamin A, vitamin D, vitamin E, vitamin K. Hizi ni vitamins ambazo huwa zinatembea na vyakula vya mafuta. Na nikwambie siri moja, watu wengi wenye uzito mkubwa, watu wengi ambao wanafata lishe ya kila siku ya kula vyakula vya wanga vilivyochakatwa kupindukia, wa matumizi ya pombe kupindukia, vyakula vya sukari kupindukia, wengi wao wanapungukiwa vitamins hizi ambazo nimezitamka zinazopatikana katika kiini cha yai. Vitamin A, vitamin D, vitamin E na vitamin K ni vitamins ambazo huwa zinatembea na vyakula vyenye mafuta, tunaziita fat loving vitamin. Kwa hiyo ukitaka kupata kwa wingi vitamin hizi, hebu kula kiini cha yai. Kwa hiyo unapotupa kiini cha yai, unatupa vitamin A, unatupa vitamin D, unatupa vitamin E, unatupa vitamin K. Hebu tuone, vitamin A inaimarisha nuru ya macho. Kwa hiyo ina maana unapotupa Unapotupa kiini cha yai unatupa lutein carotenoids na unatupa vitamin A. Vitu hivi vyote vinakusaidia kuimarisha nuru ya macho yako na pia kupunguza kuzeeka kwa haraka kwa macho yako. Age related macular degeneration inakuwa slower down kwa kutokana na ingredient au viambata vilivyopo katika kiini cha yai. Kitu kingine ambacho nataka leo nikwambie ni kazi ya vitamin A. Vitamin A inapendezesha ngozi, inanawirisha ngozi. Vitamin A inasaidia kutibu mfumo wa chakula. Kama mfumo wako wa chakula umedhoofika, unahangaika na gesi, kiungulia na mambo mengine mengi, kiini cha yai kina kiwango kikubwa sana cha vitamin A. Kwa hiyo ukiangalia vitamin A iliyopo katika kiini cheupe cha yai na kwenye kiini cha njano cha yai, utakuta kwenye kiini cheupe cha yai kuna 0 microgram ya vitamin A. Kwa hiyo unapokula kiini cha yai kile cheupe utakuwa hauli kabisa vitamin A, utakuwa unakula 0 microgram za vitamin A. Vitamin D ni kiondoa sumu machachari katika mwili wa binadamu. Vitamin D hukarabati mwili. Ndio maana tafiti zinaonyesha kwamba mgonjwa mwenye kisukari unapomonita vizuri, ukimsupplement vitamin D, unaongeza uwezo wake wa kurespondi haraka sukari yake ikae vizuri. Vitamin D. Lakini we hauli mayai, ukila yai unatupa kiini. Faida za vitamin D. Lakini tukiangalia vitamin E ni kiondoa sumu machachari katika mwili. Yaani katika vitu ambavyo huwa nashangaa naona maajabu kwa wagonjwa wangu ni pale ambapo ninapowaongezea kiwango cha vitamin D, kiwango cha vitamin E, kiwango cha vitamin A katika sahani yao. Na ikibidi nikiona kwamba ana tatizo kubwa, huwa nafikiria ni heri nimpe njia mbadala ili aweze kupata nafuu haraka kiafya. Kwa hiyo vitamin A, vitamin E, vitamin D ni za muhimu sana na zinapatikana kwenye kiini cha yai. Lakini kuna vitamin K. Vitamin K pia inapatikana katika kiini cha yai. Nataka nifafanue zaidi. Kuna aina kuu mbili za vitamin K. Kuna vitamin K1 na kuna vitamin K2. Vitamin K1 ni vitamin ambayo sio watu wote, sio watu wengi tunapungukiwa hii vitamin. Kwa sababu gani? Inapatikana katika mboga za majani. Inapatikana katika mboga za majani ambayo tunasema ni vitamin K1. Kwa hiyo ni ngumu sana watu wengi kupungukiwa. Lakini vitamin K1 inafanya kazi gani katika mwili wa binadamu? Vitamin K1 huwa inasaidia damu yako isiwe inatumia muda mrefu kuganda pale unapopata jeraha. Kwa hiyo inazuia maradhi yanayosababisha una bleed muda mrefu bila damu kuganda. Ndio kazi kubwa ya vitamini K1. Vitamin K2 kazi yake katika mwili wa binadamu ni kufanya nini? Hapa ndo utashangaa. Vitamin K2 ina kazi kubwa ya kupunguza calcification katika mishipa ya damu. Unaposema calcification maana yake ni nini? Ni kule ninaweza kusema ile mishipa ya damu ambayo inapitisha damu inapokakamaa inashindwa kupitisha damu katika msukumo unaotakiwa. Kwa maana hiyo, kule kukakamaa kunasababishwa na nini? Tafiti zinaonyesha ya kwamba mrundikano wa madini ya calcium katika kuta za mishipa ya damu unaweza kusababisha mishipa yako ya damu isiwe inatanuka na kusinyaa vizuri. Tunaita blood vessel calcification. Sasa vitamin K2 inachokifanya Inakusanya madini ya calcium yote yaliyopo katika mishipa ya damu na kurudisha kuja kuhifadhi katika mifupa. Kwa hiyo ina mobilize calcium store kutoka kwenye blood vessels, kutoka kwenye mishipa ya damu na inakuja kuhifadhi katika mifupa. Ndio maana tunasema ya kwamba vitamin K2 inasaidia kukukinga wewe usipate shambulio la moyo, inasaidia wewe kukukinga usipate stroke au kiharusi, inakusaidia wewe kuikinga figo yako ipate damu ya kutosha na katika kiwango ambacho kinashauriwa kiafya kwa ajili ya figo yako. Faida ya vitamin K2 hiyo. Kwa hiyo faida nyingine ya vitamin K2 ni kuimarisha mifupa, kwa sababu vitamin K2 inakusanya calcium kutoka kwenye organi zingine ambazo calcium haitakiwi kukaa kule. Inachukua yale madini ya calcium ile vitamin K2 inakuja kuweka madini ya calcium katika mifupa. Kwa hiyo vitamin K2 inaimarisha mifupa. Kwa hiyo tunaona kumbe yai linaweza kukukinga na magonjwa ya moyo kutokana na kazi yake kubwa inayofanywa na vitamin K2. Na vitamin K2 tumesema ya kwamba inakusanya madini ya calcium kutoka katika mishipa ya damu na kuleta katika mifupa. Kwa hiyo inalainisha, vitamin K2 inasaidia mishipa yako ilainike ili iweze kuendelea kusukuma damu katika mgandamizo unaotakiwa, pressure yako isipande. Ndio kazi ya vitamin K2. Na unaambiwa kwamba ukichukua ulinganifu kati ya kiini cheupe cha yai na kiini cha njano cha yai, kiini cha njano cha yai kina vitamin K2 zaidi ya mara 30 ya kiini kile cheupe. Vitamin K2 hiyo. Lakini pia tunaambiwa ya kwamba ukichukua yai la kienyeji na yai la kisasa, yai la kienyeji lina vitamin K2 zaidi ya mara 20 ya yai la kisasa. Kwa nini usile yai? Kwa nini watu wengi wanatupa kiini? Wanatupa kiini kwa sababu ya hofu ya kwamba mayai yanapandisha cholesterol. Ukisoma katika kitabu changu cha Sayansi ya Mapishi, nimeeleza kwa kina juu ya sayansi ya cholesterol na mafuta. Ni elimu ambayo watu wengi wanaichukulia juu juu, lakini ni elimu pana sana ambayo unatakiwa na wewe pia uijue kwa kina ili niweze kukunusuru na maradhi ambayo yamekuwa yakikusumbua kila siku. Nini ambacho nataka kuongea? Mwili wa binadamu asilimia 85 ya cholesterol ambayo tunaizungumzia katika damu huwa inatengenezwa na mwili wako wenyewe. Ini lako huwa linahusika na kutengeneza cholesterol. Zaidi ya asilimia 85 hutengenezwa na ini na mwili wako. Asilimia 15 tu ya cholesterol ndio tunayoipata kutoka kwenye chakula tunachokula. Sasa tafiti zinaonyesha ya kwamba ile enzyme ile enzyme ambayo inaendesha utengenezaji wa cholesterol au ule mfumo unaoendesha utengenezaji wa cholesterol huwa unazuiliwa kufanya kazi pale unapokula chakula cha cholesterol. Kwa hiyo kitaalamu, kwa kifupi tunasema cholesterol ya kwenye chakula huwa inaenda kuzuia utengenezaji wa cholesterol ndani ya mwili. Na unatakiwa ufahamu ya kwamba usipokula cholesterol mwili utatengeneza cholesterol ili kujaza lile pengo lililoachwa ili mwili usipungukiwe mahitaji ya cholesterol. Kwa hiyo kula au kutokula inakuwa ni changamoto kwamba hakusaidii kitu chochote kuweza aidha ukila eti upandishe cholesterol, hiyo haipo, eti usipokula hautapandisha cholesterol, hiyo haipo.
Kwa nini cholesterol inapanda? Hupanda kwa sababu ini linapokaliwa na mafuta na linashindwa kuweka uratibu wa kiwango sawa cha cholesterol. Mfano, we ni mnywaji wa pombe kupindukia, we una matumizi mabaya ya vyakula vya sukari na wanga, wewe una matumizi mabaya ya vimiminika vyenye sukari nyingi, unapata fat liver, unapata ini lenye mafuta. Ini linapokaliwa na mafuta, ini linashindwa kuhakikisha kwamba cholesterol yako iko katika kiwango kinachotakiwa. Na njia nzuri ya kuweza kushusha kiwango chako cha cholesterol ni kulishinikiza ini au ni kushinikiza mwili uweze kuyatumia mafuta yaliyokalia ini, na ini linarudi kazini kuhakikisha kwamba cholesterol iko vizuri. Kwa hiyo cholesterol yako yaweza kuwa iko juu kwa sababu ini limekaliwa na mafuta, kwa sababu miaka yote ya nyuma ulikuwa una matumizi mabaya ya vyakula ambavyo vikiingia mwilini vinarundikwa kama mafuta kwenye organi ambazo huwa zinahifadhi mafuta ya ziada ikiwemo ini. Kwa hiyo njia pekee ambayo unatakiwa uifanye ni kufuata mfumo unaokusaidia kuunguza mafuta mabaya mwilini. Sayansi ya mapishi ni moja ya mfumo ambao umewasaidia watu wengi kuunguza mafuta mabaya mwilini ikiwepo kwenye ini na kuhakikisha kwamba kiwango cha cholesterol kinaanza kurudi kawaida. Kwa hiyo watu wengi hawali kiini cha yai na hawapati faida zote hizo kwa sababu moja tu, kwa sababu wanaogopa mayai yanapandisha cholesterol. Kwa hiyo tunasema ya kwamba cholesterol katika chakula chako haina maana hiyo cholesterol yote unayoila kwenye chakula chako inaenda kuingia katika mishipa yako. Na tunasema ya kwamba ili uweze kupata faida ya vitamin K2 unashauriwa ya kwamba angalau kwa siku uweze kupata mayai 3 mpaka 4. Sijui wewe kama unaweza hiyo. Mimi mwenyewe nimeanza kupata mayai 3 mpaka 4 kwa siku baada ya kuanza sasa kujua kumbe mayai yana faida kubwa hivi. Kumbe mayai yanaimarisha ngozi, yanaimarisha nywele. Kumbe mayai yanaimarisha nuru ya macho. Kumbe mayai yanachelewesha macho yangu kuzeeka haraka. Kumbe mayai yananikinga mimi nisipate shambulio la moyo, nisipate kiharusi, nisipate tatizo la figo. Kumbe mayai yananikinga mimi nisipate shinikizo la damu kwa kupunguza blood vessel calcification. Mishipa yangu inakuwa ni rahisi kupenyeza damu katika mgandamizo mzuri. Kazi ya mayai pia inakufanya ngozi yako muda wote iwe kama ya kijana. Kama umefurahia somo langu, hakikisha una subscribe hapo chini, bonyeza neno subscribe, na hakikisha pia kama una swali lolote acha comments. Na ukishabonyeza subscribe, hakikisha basi bonyeza alama ya kengele. Usipobonyeza alama ya kengele hautakuwa unapata masomo yetu. Naitwa Dr. Boaz Mkumbo. Karibu sana katika masomo yangu yanayoendelea. Share video hii na ndugu jamaa na rafiki wapate kujifunza.